Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa nafasi ambapo siku ya leo tunaenda kuhitimisha kukisoma kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, ikiwa ni kitabu cha Musa na kitabu cha tano cha Agano la Kale na ni kitabu cha kisheria. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tangu tulipoanza ile sura ya kwanza, na leo tunaenda kuhitimisha kwa kusoma sura mbili za mwisho kabisa, ambapo ni sura ya 33 na ile sura ya 34. Karibuni sana wapendwa, tuombe tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunaamini Mungu uko na sisi, ndio maana tunasema asante kwa sababu ya neema yako. Tunakushukuru kwa uwepo wako na upendo wako. Tunakushukuru kwa baraka zako nyingi ambazo umeendelea kutukirimia katika maisha yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tena tunapoanza kusoma neno lako la uzima. Tuwezeshe kulisoma na kulielewa. Tutie nguvu, tutie moyo, tusikate tamaa. Tuimarishe kwa neno lako, tuinuke tena sawasawa na mafundisho yaliyoko ndani ya neno lako. Na tunaposoma lisipite tu, bali Bwana tujalie liachilie ufunuo ndani yetu, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Naomba nikutie moyo unaposoma Biblia. Hata kama unasikiliza, unasoma, unaona hauelewi, usikate tamaa. Sio lazima kila kitu ukielewe. Kuna machache ambayo Mungu atakusaidia kuyaelewa. Neno la Mungu ni mafumbo. Soma na Roho wa Mungu yuko hapa. Soma tena na tena na Mungu atakusaidia kuelewa. Hata siku moja usiache kusoma Biblia eti kwa sababu ukisoma hauelewi. Usiache, endelea tena na tena, maana Roho Mtakatifu pekee ndio hutusaidia kuelewa kwa neema yake. Na pia hauwezi kuelewa yote, ni machache tu atakayokusaidia kuyaelewa. Ukirudia kusoma kesho utaelewa mengine mapya. Kadiri ya wakati na muda ulio nao ndivyo Mungu atakavyoendelea kujifunua kwako katika neno lake. Karibuni sana wapendwa, leo tunasoma sura ya 33 na sura ya 34, ambapo katika sura ya 33 tutaangalia kwa habari ya mibaraka kwa makabila 12 ya Israeli. Lakini pia katika ile sura ya 34 na ya hitimisho tutamalizia kwa kusoma juu ya kifo cha Musa. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 33. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu, aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani. Akaja Meribath Kadeshi. Upande wake wa kuume palikuwa na sheria ya motomoto kwao. Hakika awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mkononi mwako. Nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alituagiza Torati, ni urithi kwa mkutano wa Yakobo. Akawa mfalme katika Yeshuruni, walipokutanika wakuu wa watu, makabila yote ya Israeli pamoja. Rubeni na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Na baraka ya Yuda ni hii, akasema, isikize, Ee Bwana, sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako, uliyemjaribu huko Masa, ukateta naye kwenye maji ya Meriba. Aliyemtaja baba yake na mama yake, mimi sikumwona, wala nduguze hawakukubali, wala nduguze hakuwakubali, wala hakuwajua watoto wake mwenyewe. Maana wameliangalia neno lako, wamelishika agano lako. Watamfundisha Yakobo hukumu zako, na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele yako, na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako. Ee Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake. Uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Akamnena Benyamini, mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake. Yuamfunika mchana kutwa, naye hukaa kati ya mabega yake. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huo umande na kwa kilindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyo bora vya milima vya milele, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti. Na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze. Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote, hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu, nao ni maelfu ya Manase. Na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako. Watayaita mataifa waje mlimani, wakasongeze huko sadaka za haki. Kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari, na akiba zilizofichamana za mchangani. Na Gadi akamnena, na abarikiwe amwongozaye Gadi. Yeye hukaa kama simba mke, hurarua mkono, naam, na utosi wa kichwa. Akajichagulia sehemu ya kwanza, kwani ndiko lililowekwa fungu la mtoa sheria. Akaja pamoja na wakuu wa watu, akaitekeleza haki ya Bwana na hukumu zake kwa Israeli. Na Dani akamnena, Dani ni mwana simba arukaye kutoka Bashani. Na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Hapana aliyefanana na Mungu, ee Yeshuruni, ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake. Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono yake ya milele i chini yako. Na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema, angamiza. Na Israeli anakaa salama, chemchemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na divai. Naam, mbingu zake zadondoza umande. Uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu. Mlango wa 34. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima wa Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka, wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliotenda Musa machoni pa Israeli wote.